Nao chai, lakini tulikuwa nao chakula cha mchana. Alikadhalika na leo tena vile vile sikukuu ya kuchinja, yapo mambo mawili ambayo tutakayofanya. Kwanza saa hizi asubuhi tutakunywa nao chai, lakini baada ya kunywa nao chai tutakunywa nao chakula cha mchana. Lakini pia tunatarajia kuchinja. Baada ya kutarajia kuchinja, tunatarajia tena pia vile vile kuwapa sadaka ya mboga. Matarajio yetu sisi uongozi wa serikali ya mtaa, haya tumeshayazindua na tunaendelea kuyafanya kila baada pale yanapotokea matukio makubwa ya sikukuu, basi lazima tushiriki nao, tucheze nao, tufurahi nao. Lakini tunaendelea kuratibu jambo zima ambalo tunatarajia mwezi wa 12 hawa watoto wote mnaowaona tutawavesha uniform, tutawanunulia makaunta buku, tutawanunulia viatu, lakini pia tutawanunulia madaftari. Hii inatokana na jinsi gani wananchi wangu wakazi wa mtaa wa Mustafa wamekuwa wakiniunga mkono mara kwa mara, hasa napokuwa napeleka jambo lolote la kijamii, huwa mara nyingi wamekuwa wakiniunga mkono. Kwa na mimi nimeona ni vema tukashangilia na tukasherekea na watoto wetu mayatima kwa kipindi hichi ambacho hawana wazazi isipokuwa sisi ndio wazazi wa kuwalea hawa watoto.
Kuna sadaka. Sasa sijajua hiyo sadaka ni kwa ajili ya hawa watoto ama mpaka na wengine baadhi.
Sadaka mara nyingi huwa inawahusu watu wote. Inawahusu watu wote, lakini sisi target yetu kubwa ni hawa mayatima. Yaani mimi target yangu kubwa sana ni hawa mayatima. Kweli niseme kabisa kwamba wale watu ambao walizamilia kwenye nafsi yao kunichagua mimi na kunipa mtaa huu ni uongoze, na mimi pia vile vile lazima niwaheshimishe wao, kuwaona hao na kuwajali hao watoto. Kwa maana yake ni kwamba ile sadaka itakavyokuja tutaangalia kwamba kwanza tuanze kuwapa hawa, na baada ya kumaliza hawa itakayobakia bado tena tutaendelea kama kuna wajane, watu wazima wasiojiweza, wazee wetu pia tutawapa. Lakini asilimia kubwa, target yangu kubwa sana ni hawa watoto.
Labda nimkaribishe ndugu yangu mkurugenzi wangu Bwana Sanga, labda naye ana mawili matatu kuuliza mheshimiwa.
Kabisa. Sasa labda kwa kumalizia tu mheshimiwa, tusikuchoshe sana. Mimi naomba tu hapo wafahamishe Watanzania, washabiki wa Tanzania ambao labda wanaweza kuwa wanatazama sasa kupitia Sanga Media. Namna gani sasa huwa una operate kuweza sasa kuwakusanya rundo kubwa kama hili la watoto ambao wanahitaji maalum? Namna gani, yani ni njia zipi ambazo huwa unazitumia mpaka unaweza kupata rundo kubwa kama hili?
Kwanza, jambo la kwanza, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia ndo mwenyekiti wa wenye viti kata hii ya Pugu.
Okay. Okay.
Na mayatima hawa huwa silengi kwenye mtaa wangu tu, nalenga kwenye kata nzima ya Pugu, lakini hata kama wanatokea jirani, mfano Majohe, Chanika, Pugu Station, wapi, Minzali mayatima wakiwaleta hapa, sisi tunasherehekea nao wote pamoja.
Okay.
Lakini kwa operator ili jambo umeniuliza vizuri Bwana Sanga.
Okay. Okay.
Moja ya sifa ya mwenyekiti wa mtaa ndani ya mtaa ni lazima hakikisha anawalau ana wadau 10 au 15 ambao watamshika kwa jambo lolote ambalo binafsi anaweza kulizungumza na akafanikiwa. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wakati naenda kutiania kuomba nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, kuna baadhi ya wakubwa niliwafuata, lakini bado hawakunitupa mkono.
Okay. Okay.
Lakini pia nishukuru chama changu cha Mapinduzi kiliponipa ridhaa ya kwenda kugombea mtaa nilipochukua, ndio karibu naiweka jamii karibu kwenye mtaa wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo manake baadaye hata chama kitakaponituma siwezi kupata tabu.
Okay. Okay.
Siwezi kupata tabu kukiombea kula, siwezi kupata tabu kukitafutia kitu chochote wakati tunakwenda kwenye jambo, kwa sababu tayari jamii hii nimeiweka karibu.
Okay.
Lakini pia tayari wananchi wale nimewasogeza karibu.
Naam. Karibu.
Kwa hiyo moja kabisa ya sifa ya kiongozi, lazima awe na mtaji wa baadhi ya wale anaoongoza, wanaweza kushare jambo na wakafikia vizuri. Kwa hiyo hata hili unaloliona hili linalolifanikisha hili lipo miongoni mwa uongozi wa serikali ya mtaa, lakini yapo mambo ambayo naratibu na viongozi wangu wadau kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo maana nikiwashika, nikizungumza nao, nikiwatumia message, nikienda inbox, bwana kwetu, bwana mwenyekiti hivi na hivi na hivi, lakini na wao wenyewe ni kweli wanaona ile sadaka yao inafanya kazi kama vile ambavyo mwenyekiti ameiombea.
Mimi binafsi nadhani nikushukuru sana kwa kupata wasaa wa kuzungumza na wewe. Ngoja sasa tujaribu kuzungumza na mama zetu tunaona hapo, huenda Ni miongoni mwa watu ambao umewazungumzia kwamba umekuwa ukishirikiana nao namna gani unaweza kuratibu sasa hii programu nzima.
Kamati yangu.